Karibu katika ulimwengu wa siasa na mimi ni D wa KOA TV. Katika siku ya leo tunaangazia Mheshimiwa Rais wa Tanzania Samia Suluhu alivyomsaidia mchungaji maarufu kutoka nchini Tanzania Masanja Mkandamizaji. So nataka nikusomee kile ambacho Masanja Mkandamizaji aliweza kuandika katika mtandao wa X. Siku ya juzi Masanja alianza kuandika hivi: Ninapoadhimisha kumbukumbu ya siku yangu ya kuzaliwa, namshukuru Mungu kwa zawadi ya maisha na safari ya kunitoa aliponitoa hadi hapa nilipo. Hakika Mungu ni mwema, nimeona wema wake. Namshukuru, nashukuru familia yangu na watoto wangu kwa upendo. Naomba pia tuungane kufanya maombi ya kipekee kwa ajili ya nchi yetu, nchi chini ya uongozi wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Mungu aendelee kubariki kwenye kazi yake kubwa ya kutuongoza. Kwa namna ya kipekee, Mheshimiwa Rais, nafikisha ombi langu kwangu kutusaidia kwa chochote kwenye kazi ya ujenzi wa kanisa la Feel Free Church. Uwanja wa barafu Mburahati tumefikia pazuri. Lengo la kanisa hili ni kuhubiri Injili kama sehemu ya wito wa kujenga jamii na taifa bora lenye hofu ya Mungu, kwani kumcha Mungu na kuwa na hofu yenye msingi kwa kila mtu. Nawaalika pia Watanzania wote wenye nia njema kuchangia, kaweka namba yake ya simu hapo. So kutokana na haya maombi ambayo mchungaji wa Mungu ambaye ni Masanja Mkandamizaji ameweza kuandika kupitia ukurasa wake wa X, ndipo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu naye akaweza kuliposti hiyo posti ambayo ameweka Masanja Mkandamizaji na kuweza kusindikiza na maneno haya hapa. Nataka nikusomee maneno ambayo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu aliweza kuandika kupitia akaunti yake ya X. Alianza kuandika hivi: Emmanuel, asante kwa dua njema kwangu na nchi yetu. Wasaidizi wangu watawasiliana na wewe kuhusu ombi la kuchangia ujenzi wa kanisa na kukupa mchango wa shilingi milioni 20. Nawatakia kila la heri katika kukamilisha ujenzi na kutoa huduma mkizingatia sheria, mila na desturi za nchi yetu. Hayo ni maneno ambayo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliweza kuiandika kupitia ukurasa wake wa X au akaunti yake ya X, akisema anatoa shilingi milioni 20 kwa ajili ya ujenzi wa kanisa la Masanja pale Mburahati. Nataka nikusomee maoni mawili matatu ambapo watu wameweza kutoa kupitia peji au akaunti ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Huyu hapa Mdude. Mdude anasema hivi: dua unazoziomba ili uteke watu wakiwemo wapinzani wako hata uoni. Hayo ni maoni tu jamani ya Mdude. Lakini mwingine huyu hapa Boni naye amesema mama shikamoo, nipatie hata milioni 1 nizungushie kwenye biashara zangu. Lakini mwingine pia namuona huyu Samalen amesema God bless you Mheshimiwa Rais, kazi ya Mungu umeitenda haki, Mungu azidi kupa baraka na neema. Lakini mwingine huyo Kapeto anasema kweli kabisa, hii siku ya zawadi. Mwingine akasema mama yangu akujalie afya njema, uzidi kuileta nchi yetu mafanikio, tunakupenda. Lakini mwingine akasema shikamoo mama, kuna kuku wangu kapotea analeta masuala ya utani kabisa huyu. Lakini mwingine akasema mama shikamoni, na shida ya shilingi milioni 10 nifanyie biashara. Mwingine akasema tatizo vijana mna shobo sana. Mwingine akaja akasema du, shikamoo mama, mimi pia hata sina maisha, basi leta hata viatu nikashone nipate hela ya kula, maana kuhusu ajira nilishakata tamaa kabisa. Hayo ni maoni baadhi ya Watanzania ambao wameweza kutoa katika peji ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini mwingine akasema mama, mimi mtaji tu maana mama yangu. Mwingine akasema Mungu akubariki sana Mheshimiwa Rais. Mwingine akasema halafu kuna wananchi wanakufa kwa kukosa 150,000 ya matibabu. Mwingine akaja akasema Rais Samia, heri ya sikukuu. Uongozi wako unaendelea kuleta mabadiliko makubwa kwa taifa letu. Mungu akujalie afya, nguvu na busara zaidi katika huduma yako kwa watu wa Tanzania. Mwingine kaja akasema hivi, mama kama una bilioni 5 za karibu tupate sisi. Mwingine akaja akaandika hivi. Mwingine akaja akasema hapa, mama mwambie mchungaji ani block. Kazi. Mwingine akaja akasema kazi iendelee. Hayo ni maoni tu ya watu ambao wameweza kuachia kupitia akaunti au kurasa rasmi wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano kupitia mtandao wa X. Na mimi ni D wa KOA TV. Tukutane wakati ujao katika ulimwengu wa siasa ambao unakujia hapa hapa kila siku hapa hapa KOA TV. Tunakuthamini sana mdau wetu wa KOA TV kwa sababu tunakuletea masuala mbalimbali ambayo yanajihusisha na masuala ya kisiasa, maana siasa ndiyo maisha yetu ya kila siku. Je, una maoni gani kutokana na hichi ambacho Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameweza kukiandika kupitia ukurasa wake, kupitia akaunti yake ya mtandao wa X, zamani ilikuwa inaitwa Twitter? Tafadhali shusha maoni yako sehemu ya comment section, nitakuja kuyapitia wakati ujao kabisa. So Tanzania iko salama kabisa chini ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu. So unaweza pia ukatufollow katika mitandao yetu ya kijamii kama KOA TV ili uweze kuungana nasi kila wakati tunapokuwa tunaweka habari zetu hapa hapa mjini YouTube. Yes. Pia unaweza kutufollow katika mitandao yetu ya kijamii kama Twitter pamoja na mtandao wa Instagram, pia mtandao wa TikTok kama KOA TV underscore. Tukutane wakati ujao. Bye bye.